Nia na madhumuni ni kuhakikisha abiria mnafika salama. Kuanzia mwanzo wa safari, dereva anaendesha gari vizuri na kufuata sheria za usalama barabarani, lakini pale anapokiuka kufuata sheria za usalama barabarani, tumekuwa mara nyingi tukiwapa namba zetu za simu, mtujulishe kabla hatari haijatokea. Usikae kimya unapoona dereva anaendesha mwendo kasi, ana overtake ovyo. Nyinyi mnaokaa siti za mbele hapa mna nafasi kubwa ya kutusaidia kuona vitendo vyote vya dereva. Kwa hiyo inakuwa rahisi sasa, kabla hatari haijatokea, unapiga simu. Baada ya hapa mwishoni tutawapa namba za simu. Unapiga simu kujulisha niko kwenye basi la kampuni ya Fresa, namba hiyo 123. Natumaini wote mna tiketi zenu ambazo zitakuwa zimeandikwa namba za magari. Kwa hiyo utajitambulisha hata kwa ujumbe mfupi ukisema niko ndani ya gari la Fresa, namba hiyo hiyo, tunapita maeneo ya Ushirombo, tunakuja Kahama kuelekea Arusha. Lakini dereva wetu tuna wasiwasi, yawezekana amekunywa pombe, maana tunaona vitendo vyake vinaashiria kuleta ajali. Sasa kabla ajali haijatokea, tupigie simu, tupe ujumbe mfupi, sisi tutachukua hatua. Tutafuatilia gari hilo, tutalisimamisha, tutachukua hatua pale panapostahili kuchukua hatua, tutapima ulevi, yawezekana labda dereva ni mlevi, tutafanya hivyo. Nia na mazumuni ni mfike salama, sawa eh? Lakini wajibu wako na abiria unapokuwa ndani ya gari ni kuhakikisha umefunga mkanda wako. Huu mkanda umewekwa sio urembo, umewekwa ili wewe ukusaidie pale panapotokea labda tatizo dharura. Wakati mwingine kuna breki za ghafla, anaweza kawa mnyama anakatiza barabarani safari hizi za usiku, basi dereva akashika breki za ghafla, itakusaidia sana. Vinginevyo unapokuwa hujafunga mkanda unaweza ukapata ajali ya ndani kwa ndani, ukanyanyuliwa kutoka kwenye kiti chini kwenda juu, mwisho wa siku unaumia. Sawa jamani abiria, mmenielewa vizuri? Mwisho kabisa naomba niwape namba yangu ya simu 0789 84 22 26. Wote mna tiketi zenu?
Wafunge mikanda.
Mna tiketi? Tiketi mtandao mmepewa hizi za karatasi tu.
Kuna mtu hana siti.
Kuna mtu hana siti amezidi? Huko nyuma kuna mtu hana siti? Abiria hapa katikati panapitika mwanzo mwisho. Manake mnaona ni haki yenu kusema kwamba kuna abiria wamezidishwa wako kule nyuma, wamefichwa nyuma, wamechuchumaa. Unatakiwa urelax unapo gari inaposimama kwenda kujisaidia, upate nafasi ya kutoka nyuma kuja mbele. Sio una sukuma sukuma mtu amekaa pale katikati, hairuhusiwi na haikubaliki na ni kosa kisheria. Sawa jamani eh? Vinginevyo tuwatakie safari njema. Mkumbuke.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha.
Kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.